Umeshaielewa approaching ya mwalimu Rashid Taoussi tangu aingie katika kikosi chake cha Azam akiwa kama head coach?
Approach game unajua ni bado, lakini Azam inacheza mpira, lakini bado hajapata clear identity ambayo pengine Tausi anajaribu kuimpose.
Ndio.
Maybe ni time, na naamini time kwa sababu mechi yake haijafika hata mechi ya sita. Kwa hiyo I understand kile kitu ambacho anajaribu kukiweka kwa wachezaji na kuweza kufunction, it takes time. So if it takes time, maana yake anakipata wapi? Mechi baada ya mechi, kwa sababu hayupo pre-season. Kwa hiyo mechi kama ya jana timu imecheza na mechi nyingine, itafika time utakuja kumuelewa kwamba mwalimu anachokitaka ni kitu fulani na wachezaji wameweza kukifanya. Kama vile vile ambavyo Dabo tulikuwa tunamuona na alikuja kuingiza kitu ambacho silaha yake kubwa ilikuwa kwa mbavu hizi, jinsi ambavyo anaweza ku overlap kwenda kushambulia juu na kutengeneza idadi kubwa ya wachezaji kwenye box za timu pinzani. Lakini kwa Tausi mimi naamini kwenye muda bado.
Yes, kwenye muda Kiungo umemtaja Dabo hapo nikakumbuka kwamba AS Vita wamemtambulisha.
Yes, kwenye muda. Yeah, ameenda timu kubwa AS Vita kihistoria ni kubwa zaidi ya Azam. Kwa hiyo unaweza ukatoka sehemu moja katika mazingira tofauti ukaenda sehemu kubwa zaidi afu ukarudi.
Ila alisema
Alisema kwamba
nakumbuka wakati Azam inapoteza poteza mwishoni mwishoni hapa tena katika mchezo wa mwisho
ile kauli ya kwamba nimeshawahi kuwa kocha
huko kabla kuja
Kabla kuja Azam.
kabla hata kuja Azam.
Azam. Kwa hiyo hata nikiondoka so
So kwenda AS Vita natudhihirishia kwamba yes, yeye ni mzuri ama yeye ni mkubwa.
Yaani mimi nadhani utakuwa na kumbukumbu nilikwambia ile kauli, sisi tulikuwa na wewe, sisi tulikuwa na nani?
Of course ni ulikuwa na mimi na ninakumbuka.
Ambayo kuna kitu nilikiongea, nisema hii kauli hii sio muda inaweza ikaleta shida.
Kama kauli ambayo anazungumza Erik ten Hag.
Kuna.
Sema nyie hamna kocha bana. Manchester United. Yeah.
Kwenye meza moja. Hii ni Kurasa Mwanzo Mwisho. Habari zote kubwa za kimichezo kwenye meza moja. Hii ni Kurasa Mwanzo Mwisho. Huu ni ukurasa wa kwanza. Huu ni ukurasa.